Unapokuwa katika ekolojia ya Ziwa Natron, moja ya sehemu maarufu kabisa ambayo imetajwa ni eneo hili la maji moto. Kwa mujibu wa wataalamu wa mambo haya, wametudokeza ya kwamba eneo hili limekuwa na maji moto Januari mpaka Desemba, Desemba mpaka Januari.
Kwanza kabisa ni kivutio kizuri kwa shughuli za utalii katika pori hili tengefu la Ziwa Natron. Lakini kwa nini maji haya kwanza ni ya moto? Maji haya ni ya moto kwa sababu yanapita katika miamba iliyoko chini ya ardhi, miamba ya moto. Kwa hiyo maji haya yanapopita kwenye miamba hiyo yanachemshwa, ndipo yanapokuja katika uso wa dunia yakiwa na hali ya moto.
Watu wamekuwa wakihusisha hali hii na mambo ya utamaduni na hizi imani zetu. Hebu watoe wasiwasi kidogo.
Kwanza katika eneo hili kuna viashiria vya volcano hai, na vile vile eneo hili liko katika mpitio au eneo la bonde la Ufa. Kwa hiyo kwa sababu ya ile volcano kuwa hai, maji haya yanapopita katika miamba au ya magma lava zile zilizopo katika volcano hai yanachemshwa na ile miamba ya moto, ndipo yanapokuja katika maeneo ya nje na yakiwa katika hali ya joto kali.
Papa Sobai.
Epa.
Keya.
Anaitwa Koi.
Anaitwa Koi nani?
Njaru.
Koi Njaru.
Eh.
Hebu tueleze haya maji ni maji ya namna gani?
Hii maji ni maji ya moto. Ukinoa kama una upele, ugonjwa wa ngozi, shuka anasafisha. Kama mtu ana kidonda, anakausha hiyo kidonda.
Mifugo wanakunywa haya maji?
Mfugo hawezi kunywa, hii ni kali kwa mfugo. Hawezi kutumia mfugo. Kwa sababu ni moto. Ataharibu mfugo. Lakini kwa kusafisha upele mahali yoyote ugonjwa ni nzuri kwa sababu nakausha. Ndio hivyo ilivyo.
Mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori nchini TAWA ndio wamiliki au wasimamizi wakuu wa eneo hili.
Eneo hili ni nzuri pia kwa uvutio wa utalii. Kama mgeni anapokuja, akija asubuhi lazima akutane na maji ikiwa na moshi kubwa na inatoa na ni wa moto sana. Ndio.
Wenyeji wengine wamekuwa wakihusisha na tiba za magonjwa ya ngozi pamoja na kuondoa uchovu. Hili lina ukweli kiasi gani?
Hili ni la ukweli kwa sababu unapokwenda umechoka ukaogea maji hili ni kama umefanyiwa massage. Kuna ukija umechoka ukiogea unakuwa uchovu umeisha. Na pia wakati kama una fungus una uwezo kutumia maji na ukapona.
Kama unakuta mtu anafimba mguu, anasikia uchungu wakati umechoka na anapenda mtu aliyechoka. Ukioga na hii maji kasi yake inaweza kuwa nyeupe, lakini ukienda kuweka kusema kama maji nzuri unakuta mwili ana raha.
Pengine yana umoto wa kiasi gani? Kwa sababu nimeyashika pale mkono ukawa kidogo kama unaungua, yanaweza kufika nyuzi joto kama ngapi hivi, pengine mtazamaji aweze kujua ni umoto wa namna gani?
Maji haya yanaweza yakafikia nyuzi joto 80 mpaka 90 kwa joto lililoko katika maji haya.
Mtazamaji, ni nyuzi joto 80. Maji haya tunadokezwa na afisa uhifadhi katika eneo hili la ekolojia ya Ziwa Natron. Unaweza ukastaajabu kidogo, lakini ndio kinachotokea hapa.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.